Mheshimiwa mgeni rasmi, leo utatuzindulia rasmi insha Allah mashindano yetu ya 22 ambayo yanatarajiwa kufanyika kwa idhini ya Rahman tarehe 17 mwezi ujao, mwezi wa 4. Itakuwa sawa kabisa na Ramadhani ya 15 au 16 kutokana na mwandamo.
Mashindano haya makubwa zaidi ya kuhifadhisha Qur'ani kwa Afrika yanayosimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation nimeyazindua rasmi.
Na sasa amekwisha zindua. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Na safari hii kwa kuwa ni mashindano ya 22, tunatarajia nchi 22 kushindana ndani ya viwanja vyote viwili, uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru, kwa idhini ya Rahman alladhi allama alquran. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mwenyekiti wa mashindano haya, ninaomba nimalizie kwa mambo mawili makubwa kabisa. Jambo la kwanza, zawadi kuu ya mwaka huu kwa mshindi wa kwanza atakayeshinda katika nchi 22, milioni 20 za Kitanzania. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wa Al-Hikma Foundation kwa kuwa ni watu wa Temeke, na wenyewe wanasema TMK wanaume, kila mwaka tunatoka kivingine. Mwaka huu tumetoka na kauli mbiu inayosema tukutane kwa mtetezi, na kuna clip zinazotrendi katika mitandao ya kijamii, basi lililoandikwa Temeke kwa mtetezi likiwa limesimama pale Mombe Yanga kituoni na likijaza watu, na kondakta akiwa mwogo mchungu akiwaambia watu tuwahi kwa mtetezi, tuwahi kwa mtetezi, na watu wakajaa katika basi. Mmoja katika abiria akaona huyu anatuwekea usiku, akateremka akachukua pikipiki, anawahi kwa mtetezi. Tunaulizwa sana mtetezi ni nani na anapatikana wapi? Wacha na mimi kama mwenyekiti nifumbue fumbo. Nifumbue nisifumbue jamani? Niseme ya kuwa jamani, mtetezi ni Qur'ani tukufu, na kwa mtetezi ni uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, tarehe 17 mwezi wa 4. Anayetaka Qur'ani iwe loya wake siku ya Kiyama, Qur'ani isimame katika mahakama ya Mungu kama mwanasheria wake na wakili wake, Qur'ani isimame naye bega kwa bega na imtetee. Tukutane kwa mtetezi tarehe 17 mwezi ujao, mwezi wa 4. Tuko tayari insha Allah? Tuseme insha Allah. Wapi tumepata jina la mtetezi? Ni kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama iliyosema, as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah. Funga na Qur'ani hivi viwili vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama.
Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.